Unapotaka kwenda, mtumishi wa Mungu. Anasema basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilikuwa nawaza nikasema, yamkini kuna taharuki zinatokea kwenye maeneo yetu ya kazi kwa sababu kuna maagizo au kuna Yona ametumwa mahali, kuna mtu amepewa maagizo na Mungu kwa habari ya kwenda sehemu fulani kufanya jambo fulani, akagairi. Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia jinsi vyombo vyetu vinavyopata shida. Nikatafakari sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nimetafakari sana, nikamwambia Mungu, ni kwenye familia, ni wapi umetuagiza mimi na familia yangu? Ni wapi umeniagiza mimi niende nikashindwa kutii? Ndio maana yamkini kila ninachokifanya meli inayumba. Maanake kila unachokifanya misukosuko inatokea. Kwa nini? Kuna Yona. Bwana Yesu atusaidie sana. Yamkini unaweza ukawa wewe ndio Yona kwenye hicho chombo chako. Sema jioni ya leo, ninatangaza chochote kile kilichoingia kwenye chombo changu, jioni ya leo ninatangaza kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo ninatangaza chochote kile kilichoingia kwenye chombo changu, jioni ya leo ninatangaza kwa jina la Yesu.
Sema ninatangaza kwa jina la Yesu chochote kile kilichoingia
Ninatangaza kwa jina la Yesu chochote kile kilichoingia
Kilichoingia kwenye chombo changu, Nakiondoa.
kwenye chombo changu, sema ninakiondoa. Ikiwa ni mimi, ninageuka kuanzia sasa kuitii na kutii agizo la kiungu ili niweze kufanikiwa sawa sawa na kusudi la kiungu katika jina la Yesu.
Ikiwa ni mimi, ninageuka kuanzia sasa kuitii na kutii agizo la kiungu ili niweze
Tumeona kwamba kama Yona ameingia kwenye maisha yako, nimesema hivi, kama kuna mtu ambaye sio sahihi amepanda chombo chako, uwe na uhakika dhoruba itatokea. Tumishi, dhoruba itatokea, chombo kitayumba, kuna mambo hayataenda. Kwa hiyo hapa tunahitaji vyote hivi tulivyojifunza vinahitaji utii. Sema vinahitaji utii.
Vinahitaji utii.
Yaani chochote ambacho nikiwa ninatafakari sauti ya Mungu kwa habari ya sauti ya Mungu ni kama maji mengi. Mungu anapotuita tuende katika kumtumikia na tukageuka tukaenda katika mambo yetu, tuwe na uhakika kile tunachokifanya kitapigwa, ili turudi kwenye nafasi. Na tukiendelea kugairi, kuna watu wataumia kwenye maisha, kuna watu watalia kwa sababu ya kina Yona. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Mwinjilisti, karibu tusalimie.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu kwa dakika hizi chache tena.
Amen.
Kwa neema hii ya Kristo nimeangalia habari za mtumishi wa Mungu Yona hapa alipokuwa ameitwa na Mungu, na Mungu kusudi lake ilikuwa ni nini? Ujumbe, ukiyasoma vizuri maandiko kwa ukaribu, ujumbe huu